Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea vizuri na afya yako, na kama uendelee vizuri basi Mungu akujalie uweze kuwa na afya njema. Leo hii nitakuletea mada inaitwa mambo makubwa matatu ambayo ukiyapoteza huwezi ukayarudisha. Jambo la kwanza ni swala zima la muda. Je, una ratiba gani kwa siku? Una ratiba gani? Je, ukiamka unafanya nini? Je, usiku unafanya nini? Lazima uangalie katika kila majira ambayo unaweka katika muda wako, kunakuwa na ratiba maalum ambayo itakuletea matokeo mazuri. Maanake muda ni kama shamba, inaangalia ni kitu gani unachokiweka ndani ya ule muda. Kuwa makini sana katika matumizi yako ya muda. Usiwe ni mtu ambao unapoteza muda, unajikuta unafanya jambo ambalo halikuletei thamani katikati ya maisha yako. Na jambo lingine la pili ni swala zima la maneno unayoongea. Kuna maneno mengine rafiki yangu ukiyaongea huwezi ukarudisha. Kwa mfano ukisema we mtu huna thamani kwangu, we mtu si mtu, yani we ni mtu ambao unahangaika au una kichwa kibaya. Ukiongea hayo maneno kabisa automatically anamfanya mtu ajisikie katika negative way. Jambo la tatu ni swala zima la fursa. Kuna fursa ambazo unatakiwa uzifanye wakati wa mvua, kuna fursa ambazo unatakiwa uzifanye wakati wa nini? Wa jua. Kuna fursa zikipita wakati wa mvua, kupata tena wakati mwingine wa mvua utachukua muda mrefu sana, kiasi kwamba utabaki unalalamika kwamba ningefanya labda ningeuza miamvuli, ningefanya nini katika hiyo fursa wakati huo. Sasa imeshapita, huwezi ukarudisha tena. Je, kuna fursa nyingine ziko kwa wakati wa jua, na lakini lazima uzingatie namna gani unafanya katika ule wakati wa jua. Na nitatoa mfano mmoja kwamba katika mwaka huu tulikuwa na sensa. Watu wengi wengine wakajisajili kufanya, wengine hawakujisajili kabisa kufanya. Cha ajabu, wale watu ambao hawakujisajili kufanya kabisa wanabaki kulalamika kwamba rafiki yangu amefanikiwa, alipata hela kiasi fulani kikamsaidia katika maisha yake, anabaki kufanya kwamba ningefanya, ningejua ningefanya, lakini sasa ningejua hawezi kasaidia kwa sababu jambo limeshapita na huwezi kurudisha tena, labda miaka 10 tena ijayo tena mingi. Jambo la msingi, fursa yote inayopita mikononi mwako usiache, ifanyie kazi. Please usisahau kusubscribe, comment, kulike pia na kushare ili watu wengine waweze kufaidika na pia uwe upate update zote ambazo zinaendelea katika channel yetu.